Mwenikiri Magulya. Nimesikitishwa na kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. hayati John Joseph Pombe Magufuli. Tujipe pole wa Tanzania kwa msiba uliotupata.
Yaya tunele bakonyewa, tunele sho Magufuli. Yaya tuyunele bakonyewa, tunele sho Magufuli. Onduleka tutina lubanga, iyo tumkumbuke hayati. Onduleka tutina lubanga, iyo tumkumbuke hayati.
Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba uilaze mahali pema peponi roho ya marehemu.
Iyo tumuenzi vipi hayati John, tumuenzi vipi Rais John pya wa Tanzania, tukumbuke shughuli zake taifa letu mogole twagejaga. Tumuenzi vipi hayati John, tumuenzi vipi Rais John pya wa Tanzania, tukumbuke shughuli zake taifa letu mogole twagejaga. Alikuwa mkweli wa kweli, olale milelushwa muayeya anapya todebelagana wangu get ya awamu ya tano. Huko tutageja Rais shupavu John Pombe Shiwere. Alikuwa mkweli wa kweli, olale milelushwa muhayeya anapya todebelagana wangu geti ya awamu ya tano. Huko tutageja Rais shupavu John Pombe Shiwelele. Itale kwa tutete balile tuli kumya tu. Talilile talilile nwa Tanzania, bange kuzimia bange nagukala ya bukweli yatoke yepye. Ale kwa tutete balile tuli kumya tu. Talilile talilile nwa ya Tanzania, bange kuzimia bange nagukala ya bukweli yatoke yepye. Iyo yale mutagoma jela gasa sita bujiko nagonolela simu nele miyale nimish ubujiko bowe na taarifa ngado. Ibu raisi wetu sho Magufuli baba wotulekana nena igwa. Yale mutagoma jela gasa sita bujiko nagonolela simu nele miyale nimish ubujiko bowe na taarifa ngado. Uraisi wetu sho Magufuli baba wotulekana nena igwa. Akabuja paka kabili ulo gatatu nagatetema nagasangwa netoleteniza kinagatuma nokulala paga musa 10 manizukila. Nagabuja paka kabili ulo gatatu nagatetema nagasangwa netoleteniza kinagatuma nokulala paga musa 10 manizukila. Tupate wape rais kama John alikuwa gatetere kigola tatishi ulugupanga kiamu wa jambo mpaka lipitike. Iyo kweli alikuwa na vitendo maalumu rais jango na vinge. Tupate wape rais kama John alikuwa gatetere kigola tati shikaga guru panga kiamu wa jambo mpaka lipitike. Iyo kweli alikuwa na vitendo maalumu rais jango na vinge. Iyo alizaliwa mkoani Geita tu tarehe 29 mwezi 10 wa 59 go Magufuli gufuma ngano kuwerelo. Alizaliwa mkoani Geita tarehe 29 mwezi 10 wa 59 go Magufuli gufuma ngano kuwerelo. Tumuenzi kwa matendo yake, amewahi kuwa waziri wa ujenzi katika serikali ya Tanzania, yameboresha miundombinu. Uraisi amefuta mikataba mingi sana iyo yaliyatungwa. Kwa matendo yake amewahi kuwa waziri wa ujenzi katika serikali ya Tanzania, yameboresha miundombinu. Uraisi amefuta mikataba mingi sana iyo yaliyatungwa. Kitalama Kashogo Wangaruke amefanya mambo mengi mazuri sho Mtanzania, Fufua viwanda vilivyokufa John Akasibula yawiza. Ejisoka jidalama kashuku angaruke. Amefanya mambo mengi mazuri shu Mtanzania, kafufua viwanda vilivyokufa John Akasibula yawiza. Yeye alikuwa shupavu wa ukweli, mtenda haki pasipo haki. Benge yopye yolanda bembeleza ngashu Magufuli gole mwana ume. Ndiyo msema kweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu shukuelelo. Alikuwa shupavu wa ukweli, mtenda haki pasipo haki be ngeo pyegolanda bembeleza ngashu Magufuli yole mwana umea. Ndiyo msema kweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu shukuelelo. Angalie Dar es Salaam ndugu togwa, amejenga barabara za juu na chini, furahi yogofa Dar es Salaam wezengile chizo ndio iwerekije. Uangalie Dar es Salaam ndugu tongwe, amejenga barabara za juu na chini, furahi yogofa Dar es Salaam weze ile chizo ndio iwerekije. Iyo kanunuaga ndege matendo makubwa, ndege nane bomba ndiye wese dudumwe. Hayati alikuwa mtetezi wa wanyonge Tanzania. Hiyo tulimpenda Mungu kampenda zaidi niyo kundege jije. Kanunua ndege matendo makubwa, ndege nane bomba ndiye bese dudu. Mwebago hayati alikuwa mtetezi wa wanyonge Tanzania. Hiyo tulimpenda Mungu kampenda zaidi niyo kundege jije. Magufuli hayati pya bantu. Treni ya umeme yenye safari za kutoka Dar mpaka Dodoma hadi Mwanza ikamilikile na muwe. Tumuenzi Magufuli hayati pya bantu. Treni ya umeme yenye safari za kutoka Dar mpaka Dodoma hadi Mwanza ikamilikile na muwe. Tumuenzi kwa vitendo vyake, inaitwa standard gauge sheli. Kweli mwafunije bure basome misingi ni seko. Amekomesha vya ufisadi vya na rushwa dunia ya humure. Hiyo tumuenzi kwa vitendo vyake, inaitwa standard gauge sheli. Kweli mwafunije bure basome misingi ni seko. Hiyo amekomesha pia ufisadi vya na rushwa dunia ya humure. Hiyo karudisha nidhamu pya maofisi, kaifikisha Tanzania uchumi wakati. Mambo mengi yaliyoyafanya tuyaenzi nduleke kupindisha. Karudisha nidhamu pya maofisi pia, kaifikisha Tanzania uchumi wakati. Mambo megenge aliyoyafanya tuyaenzi nduleke kupindisha. Iyo Rais Mama Samia Suluhu wefade usisite usiteteleke tulilo umawoga ilaga chapa kazi liendeleza gili taifa. Watanzania pia tuli balyo pia na mwine pole tulila na gofu. Iyo Rais Mama Samia Suluhu wefade usisite usiteteleke tulilo umawoga ilaga chapa kazi liendeleza gili taifa. Watanzania pia tuli balyo pia na mwine pole tulila na gofuta.
Mama Janet Magufuli pamoja na familia yako na ndugu zako, na wapeni pole sana. Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, na wapeni pole sana.
Yaya tonele bakonyewa tonele sho Magufuli. Yaya tuyunele bakonyewa tonele sho Magufuli. Ondolega tute na lubanga iyo tumkumbuke hayati. Ondolega tute na lubanga iyo tumkumbuke hayati.
Hayati Dr. John Pombe Magufuli akumbukwe daima. Alizaliwa mwaka 1959. Wadhifa: Dr. alikuwa waziri wa ujenzi.
Kupitia waziri ameboresha miundombinu, akawa waziri wa mifugo na uvuvi. Urais amefuta mikataba iliyofungwa kwa miaka mingi, hasa upande wa madini ya dhahabu. Amefunga mipaka ya Tanzania kutoa chakula nje na kuifanya nchi kuwa na chakula kingi. Amefanikisha kuongeza tija endelevu na kuifanya Tanzania kuingia kwenye uchumi wa kati. Pia ameboresha viwanda vingi nchini. Kanunua ndege na kufanya usafiri wa Watanzania kuwa bora. Elimu bure kwa wanafunzi wa shule za msingi
Samia Suluhu chapa kazi kwa amani.
na sekondari na vyuo.
Waziri Kassim Majaliwa chapa kazi kwa amani.
Alifanikisha suala la kauli yake ya hapa kazi tu
Hakika kizuri ya kidumu, pumzika Kashi Magufuli.
na kuwafanya Watanzania kuongeza uwezo wa kufanya kazi kwa bidii.
Hakika kizuri ya kidumu, pumzika kwa amani.
Amelifanya taifa kuwa na nafasi ya kuwa na uhuru wa kujivunia
Iyene yangwa dunia pyetule balyo shukuweja iyo galikatujana kaliwelelo.
Tanzania kwa kusafiri bila bugza yoyote. Amesambaza umeme Tanzania nzima kuanzia mikoa hadi kijiji na kubaki vijiji vichache sana. Alifanikisha kudhibiti ugonjwa mbaya wa corona au COVID-19 Tanzania kwa kuliomba taifa kusali siku 3. Pamoja na hayo na mengine, Mheshimiwa Rais alikuwa na uwezo wa kujua hali ya baadaye na kuidhibiti kwa uelewa wake. Mheshimiwa hayati John Pombe kama angelikuwa fundi ujenzi, angekuwa na karama ya ufundi. Wakati akiwa kiongozi alikuwa na common sense endelevu au alikuwa na genius ya akili ya kuzaliwa. Basi mheshimiwa makamu wake aliyeachiwa hii kazi nzito, Mama Samia Suluhu, kwa sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakuomba usisite kuchapa kazi na kumwenzi marehemu. Ni masikitiko makubwa, Mungu ametukumbusha yaliyopita. Mungu ametwaa viongozi mahiri wanne ambao walikuwa taa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awamu ya kwanza alimchukua Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Awamu ya tatu ulimchukua Dr. Omari Juma na hayati Benjamin William Mkapa. Awamu ya tano kachukua hayati John Joseph Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais, tulikupenda wa Tanzania, lakini Mungu kakupenda zaidi. Na Mungu aiweke mahali pema peponi roho ya marehemu. Amen. Na wapa pole watoto wa hayati John Pombe Magufuli na mke wa marehemu Mama Janet Magufuli. Na wapa pole wote walioguswa na msiba huu, marais wenzake wa nchi za nje pamoja na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nampa pole Thomas Mwigulu Rubinza, naye amesikitishwa na msiba huu. Mwendekere Magoria, Hata mimi nimesikitishwa na msiba huo.
Alimayo Rais Samia Suluhu, chapa kazi kwa amani.
Najipa pole na Watanzania nawapa pole, pamoja na John
Waziri Kassim Majaliwa, chapa kazi kwa amani.
anayekaa mkoa wa Mbeya, John Kapimiro,
Hakika kizuri yakidumu, pumzika Gashi Magufuli. Hakika kizuri yakidumu, pumzika kwa amani.
naye amesikitishwa na msiba huu,
Iyene yangwa dunia, pyedule balyo shuguweja.
pamoja na Kurwa Faida,
Iyo gatujana galiwelela.
naye amesikitishwa na msiba huu. Watanzania poleni sana.
Rwenge Record, Rwenge Record, Rwenge Record.
Abatale.